Shule bora ni ile ambayo mzazi anajifunza kwanza kutoka kwa mtoto kabla ya mtoto kujifunza kutoka kwa mzazi. Jinsi ya kuwa wewe kwenye dunia ambayo inalazimisha kuwa kama watu wengine. Duniani hapa mtu anapozaliwa tu, mitandao ya kijamii, familia, marafiki na hata jamii kiujumla huwa inamforce huyu mtu awe kama watu wengine jinsi walivyo. Sasa swali la kujiuliza, hivi kila mtu akiwa kama watu wengine, ni nani atakayekuwa kama vile ambavyo alivyopaswa kuwa? Na ndio maana nimekuandalia video hii ama mada hii inayosema jinsi ya kuwa wewe katika dunia ambayo inalazimisha kuwa kama watu wengine. Leo nitakutajia mambo ambayo yanashinikiza ama mambo ambayo yanasababisha watu wengi wasiishi maisha yao, wasiishi maisha ya kusudi lao, waishi kama watu wengine. Eneo la kwanza tunasema eneo la familia, kwa maana aidha ndugu ama wazazi. Nasema shule bora ni ile ya mzazi kujifunza kutoka kwa mtoto kabla ya mtoto kujifunza kutoka kwa mzazi. Nikiwa na maana kwanza, lazima mzazi hajue mtoto huyu ana nini, amekuja duniani kwa kusudi gani, ana karama gani, ana kipaji gani. Lakini cha ajabu, dunia tuliokuwa nayo leo, wazazi wengi wanaforce kila mtoto anapozaliwa tu basi asome, aidha awe rais wa nchi ama awe mbunge wa nchi. Hivi wote wakiwa wabunge ama marais, ni nani atakayekuwa mfanyabiashara? Ni nani atakayekuwa mwanamuziki? Ni nani atakayekuwa mfugaji? Ni nani atakayekuwa mkulima? Kwa hiyo shule bora ni ile ambayo mzazi anajifunza kwanza kutoka kwa mtoto kabla ya mtoto kujifunza kutoka kwa mzazi. Nikiwa na maana lazima mzazi kwanza ajue mtoto huyu ana nini, amekuja duniani kwa ajili ya kusudi gani. Kwa hiyo hii ni engo ya kwanza ambayo tunapaswa kuwa nayo makini sana, ambayo ina mchango mkubwa sana wa kumfanya mtu aishi maisha sio yake hapa duniani. Lakini engo ya pili kubwa zaidi tunasema mitandao ya kijamii na jamii kiujumla. Hii ina mchango mkubwa sana wa kumfanya mtu aishi maisha yale ambayo hakupaswa kuishi hapa duniani. Unakuta leo hii mtu anapoona tu labda msanii amevaa mavazi fulani au anaishi maisha fulani, basi unamkuta huyu mtu anataka kukopi yale maisha ya yule mtu aanze kuishi bila kujua kwamba yeye amekuja hapa duniani ana maisha yake na yeye yupo kwa ajili ya kusudi lake. Na maskini wa Mungu, ama bahati mbaya zaidi, wako baadhi ya watu wanajiita mpaka majina ya wasanii. Wako baadhi ya watu wanajiita Diamond Platnumz, wanajiita Liza, wanajiita Chibu. Sasa kitendo cha wewe tu kujiita jina la mtu fulani au kujifananisha na mtu fulani, manake tayari umeshashusha hadhi yako wewe, umeshashusha ukuu wako. Yaani wewe umeshajionyesha kwamba yeye ni bora kuliko wewe. Kila mwanadamu hapa duniani ana ukuu ambao aliopewa na Mwenyezi Mungu, ana kusudi ambayo aliopewa na Mwenyezi Mungu, ana hali ambayo ya utofauti na mtu yeyote hapa duniani. Na katika safari yako ya mafanikio, ili uje kuwa tajiri au ufanikiwe katika dunia, kwanza lazima usijilinganishe na mtu yeyote. Lazima utumie ukuu ambao wewe umepewa. Sasa unapoanza kujiita wewe majina ya mtu au kujifananisha na mtu fulani maarufu, aidha msanii, manake unauondoa ukuu wako ambao wewe umepewa. Kwa hiyo lazima uishi katika kusudi ambalo Mungu amekuumbia hapa duniani, na lazima ujijue wewe ni nani. Unajua asilimia kubwa ya watu wengi hawajui wao ni nani. Kujua jina lako Kwamba wewe unaitwa fulani haitoshi tu kwamba wewe kujua wewe ni nani hapa duniani. Asilimia kubwa ya watu wengi hawajui wao ni nani. Sasa katika video hii nitakutajia mbinu za kujua kwamba wewe ni nani kwenye hii dunia na umekuja kwa ajili ya kusudi gani. Lakini kabla hatujaelekea huko, kuna vitu vya msingi sana inapaswa tuvielewe katika kuendelea kuelewa namna gani au wewe ni nani kwenye hii dunia. Jambo la kwanza ambalo la muhimu tunalopaswa kulielewa, nini maana ya kusudi? Jambo la pili ambalo tunapaswa kuelewa, nini maana ya ndoto? Jambo la tatu ambalo tunapaswa kulielewa, nini maana ya malengo? Tutaanza kimoja kimoja baada ya kingine ili kuelewa kwa kina zaidi. Kusudi ni nini? Kusudi ni lile jambo ambalo mtu amekusudiwa kulitimiza ama kulifanya akiwa hapa duniani na Mwenyezi Mungu, nikiwa na maana. Ndoto ni nini? Ndoto ni yale matamanio ya kuwa na vitu fulani au ya kuwa mtu fulani. Hiyo tunasema ni ndoto. Yaani una ndoto ya kuwa na kitu fulani. Mwingine anaweza kusema nina ndoto ya kuwa na nyumba nzuri, mwingine nina ndoto ya kuwa gari nzuri, mwingine nina ndoto ya kuwa na biashara fulani, nina ndoto ya kuwa mwalimu. Yaani ndoto ziko nyingi sana. Lakini malengo ni nini? Target. Lengo ni nini? Lengo ni mchakato ama process inayotumika kutimiza kusudi lako ulioletewa hapa duniani. Yaani ni mchakato. Kwenye malengo kuna mchakato wa utendaji wa kuelekea kutimiza kusudi ambalo umeletewa hapa duniani. Sasa kwa tafsiri hizi ambazo nilizozitoa, kuna uwezekano mkubwa sana una ndoto isiyokuwa ya kusudi lako. Narudia tena, kwa tafsiri hizi ambazo nimetoa, kuna uwezekano mkubwa sana ukawa una ndoto isiyokuwa na kusudi lako hapa duniani. Na ndio maana safari yako ya mafanikio inakuwa ngumu sana. Na ndio maana unaona mtu anafanya biashara lakini ile biashara haimpi maslahi. Alafu wapo upande mmoja na mwenzake ambaye anafanya biashara ile ile, lakini yule mtu anayefanya anafanikiwa, wewe hufanikiwi. Yupo mtu ambaye anafanya jambo ambalo wengine wanafanya hilo hilo, yeye afanikiwi, wale watu wanafanikiwa. Ndio tunasema huyu mtu ameweka ndoto isiyokuwa na kusudi lake. Kwa hiyo kinachofanyika pale, anafosi au anafosi maji kupanda mlima, kitu ambacho yeye hakukusudiwa hapa duniani ukiishi. Sasa hivi ni vitu ambavyo vya msingi sana mtu anatakiwa avielewe ili aishi maisha ambayo alikusudiwa kuishi hapa duniani. Sasa swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, au swali ambalo kuu zaidi mtu huwa anajiuliza, nitajueje kusudi langu hapa duniani? Narudia tena, swali ambalo watu wengi huwa wanajiuliza, nitajueje kusudi ambalo nililoletewa hapa duniani katika safari yangu ya mafanikio na amani na furaha hapa duniani? Leo nitakutajia mbinu chache ambazo unaweza kuzitumia ili ujue kama umekuja hapa duniani kwa ajili ya nini, umekuja hapa duniani kufanya nini. Jambo la kwanza tunasema katika maisha yako ya kila siku, angalia jambo gani ukilifanya unalifanya kwa ustadi wa hali ya juu sana. Yaani ukifanya hilo jambo, mafanikio yake na matokeo yake yanakuwa chanya zaidi, ambapo yawezekanika hata watu wengine huwa wakifanya hawafanyi kwa weledi ambao wewe unaufanya. Hiyo ni signal kwamba wewe iko kitu huenda ukawa umeletewa hapa duniani, ndio maana wewe unafanya ustadi ambao wengine hawawezi kufanya. Lakini pia tunasema mbinu ya pili ambayo unaweza ukaitumia, angalia jambo Gani ukifanya unakuwa na amani sana rohoni? Jambo gani ukilifanya unakuwa na furaha sana rohoni? Wapo watu ambao wanafanya kazi ambayo kwa sababu tu ya pesa, lakini kiuhalisia mioyo yao haiko tayari kufanya ile kazi, na ndio maana kila siku anafanya ile kazi anateseka, lakini hafanikiwi. Na yani bado anateseka kiroho, lakini pia hata kimatokeo ya mafanikio hafanikiwi. Ziko ajira mtu kaajiriwa, lakini anafanya ile kazi kwa mateso, akidiriki mpaka kusema kwamba ajira ni utumwa, kwa sababu yule mtu hajaandikiwa kule, yule mtu hajakusudiwa afanye lile, anaishi maisha ambayo yasiokuwa na kusudio lake hapa duniani. Kwa hiyo hii ni mbinu ambayo inapaswa uizingatie sana. Angalia jambo gani ukifanya linakupa furaha, linakupa amani, linakupa uhuru. Hilo ni jambo ambalo yawezekanika ikawa ni sehemu ya signal kwamba wewe umeletwa kwa ajili ya jambo hilo hapa duniani. Lakini njia ya tatu tunasema unaweza ukaitumia ni kama sehemu ya signal pia ya kujua kama wewe umekuja kufanya nini hapa duniani. Ni jambo gani ambalo wewe ukifanya watu wengine huwa wanakwambia kwamba hili jambo I say umefanya vizuri sana, hili jambo umefanya kwa weledi mkubwa sana, wewe hiki kitu unaweza sana, nakupa hongera sana. Yani watu wanagiba, wana respect, wanakukubali kwamba wewe hiki kitu kweli unaweza. Basi amini usiamini kwamba kuna uwezekano mkubwa sana wewe umekuja kwa ajili ya hilo jambo hapa duniani. Kwa hiyo unapaswa uelewe kwamba yawezekana kwamba wewe anza kuchunguza iko kitu unachokifanya, wewe ndio ikawa sehemu ya safari yako ya mafanikio pia. Kwa hiyo hapa duniani kila mwanadamu amekuja kwa ajili ya kusudi maalum. Na kama nilivyosema mwanzo kwamba asilimia kubwa ya watu wengi hawajijui wao ni wakina nani. Mtu usiojua kama wewe umetoka wapi, upo wapi, unaenda wapi, na upo hapa duniani kwa ajili ya kusudio gani, basi amini usiamini kwamba wewe hujui kama upo kwa ajili ya kusudi gani kwenye hii dunia. Na ndio maana naendelea kukwambia kuwa wewe ambaye unapaswa kuwa kwenye dunia. Usiishi maisha ya watu wengine walivyokuwa. Wewe ni wewe, ulikuja hapa duniani, wewe ni peke yako na utakufa peke yako. Hakuna mtu unayefanana naye kwenye hii dunia. Hakuna mtu ambaye anaweza akafanana na wewe hata chembe. Wewe ni wewe. Epuka kuishi maisha ya watu wengine. Epuka kuishi maisha ya kujifananisha na watu wengine.